Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuanza na ufafanuzi huo ili Watanzania waweze kujua. Lakini nataka nieleze tu kwamba tunapoilinda nchi ni wajibu wetu wa Tanzania wote kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama nchini vyenye jukumu la kupokea taarifa mbalimbali zinazoonyesha uvunjifu wa amani popote pale zinapokuja pale kwenye meza za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na jukumu lao hawa wakishapokea taarifa ni kuhakikisha kwanza wanafanya uchunguzi, na uchunguzi utakapobaini waliotenda makosa wanachukuliwa hatua kwa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Mheshimiwa Spika, serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kujikita kusimamia misingi ya amani katika nchi, raia wetu lakini na mali zao zinabaki kuwa salama, na hiyo ndio inayoleta amani katika nchi. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba swala la ulinzi na usalama bado liko mikononi mwetu pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa zozote zile ambazo zinaleta tishio la amani katika nchi ili kuvisaidia vyombo vyetu viweze kuchukua tahadhari na hatua stahiki ili kuwabaini wale wote ambao wanasababisha kutokuwepo kwa amani kwenye nchi yetu. Lakini pia toa wito kwa vyombo vya ulinzi wa usalama kuendelea na wajibu wao wa kuhakikisha kwamba kila taarifa inayopatikana lazima ifanyiwe uchunguzi, lakini pia na kubaini wale wote ambao wanahusika kama wanapatikana wachukuliwe hatua mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maelezo yako ya msingi ya awali ili kuondoa upotoshaji ambao unaweza kuwa unaendelea na kufanya vyombo vyetu vishindwe kufanya kazi yake, halafu tukawavunja moyo hawa watu ambao wanafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya ulinzi ambao leo unatufanya hapa tubaki salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella Simon Fiyao, mbunge wa Chadema, viti maalum.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu inaamini katika uongozi wa kisheria na utawala bora ili kujenga umoja, mshikamano na upendo baina ya wananchi na serikali yao. Lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa kwa baadhi ya wateuliwa wa Mheshimiwa Rais, wakuu wa mikoa na baadhi ya wakuu wa wilaya kwa kutumia nguvu na mamlaka yao vibaya kukamata viongozi na wananchi na kuwatupa ndani. Nataka kujua kwanza, jambo hili moja limetengeneza chuki kubwa baina ya wananchi na serikali yao, lakini jambo la pili linafifisha jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais za kuhubiri 4R, linatengeneza chuki kubwa. Mwisho wa siku ili jambo linakuwa halileti mantiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka kujua kauli ya serikali ni ipi katika kukemea jambo hili ambalo linatengeneza chuki kubwa baina ya Watanzania na serikali yao. Ni ipi kauli ya serikali kwa hawa watawala ambao wanatumia mamlaka yao vibaya kutesa na kuwanyanyasa wananchi? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Fiao, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Swali hili analoliuliza Mheshimiwa mbunge ni lile ambalo jana Mheshimiwa Kunambi, mbunge wa Ifakara eneo la Mlimba, aliliuliza jana, na Mheshimiwa Spika ulitupa kazi serikali kulifanyia kazi. Tutakapokamilisha tutatoa majibu kwa Mheshimiwa mbunge, na naamini kuwa majibu hayo pia tutamjibu pia na Mheshimiwa Fiao. Lakini kwa utangulizi ni kwamba ni kweli baadhi ya watawala kwenye maeneo yao wanazo sheria ambazo zinawaruhusu kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na ulinzi wa usalama kwenye maeneo yao inaimarika, na kama ambavyo Mheshimiwa Mbunge ameeleza kwamba baadhi ya wateuliwa, nataka nizungumzie wale waliotamkwa jana, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, ambao pia iko sheria wanaitumia. Mheshimiwa Spika, jana ulisimama ukafafanua vizuri, na mimi nataka kuungana na wewe kuhakikishia Watanzania kwamba sheria ile inamruhusu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kumkamata wananchi au yeyote yule kumweka ndani haikulenga kama ambavyo baadhi wanaweza kuwa wanaitumia. Lengo ni katika kuhakikisha kwamba mazingira hayo kusitokee uvunjifu wa amani mkubwa, na kwa hiyo anaweza akatumia sheria hiyo kumuhifadhi mahali ili hali itulie na baadaye aweze kutoka na kuendelea na majukumu yake. Anaweza kuwa tishio liko kwa mkuu wa wilaya mwenyewe au mkuu wa mkoa mwenyewe, anaweza kutumia nafasi hiyo ili kulinda. Inaweza kuwa jambo hilo ni hatari kwa wananchi, anaweza kuitumia nafasi hiyo kulinda usalama wa raia wale, lakini pia hata huyo huyo mwananchi ambaye analeta hiyo hoja kulinda usalama wake, basi sheria inaweza kutumika kwa yeye kumwondoa eneo lile na kumhifadhi mahali. Jambo hili limeshazungumzwa mara kadhaa hapa bungeni. Jambo hili tumeshatoa ufafanuzi mara kadhaa hapa bungeni, na Mheshimiwa Spika, nataka tuchukue hatua. Nataka nikuhakikishie kwamba wiki mbili tatu zilizopita wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wote waliitwa hapa mkoani Dodoma kwa semina katika maeneo mbalimbali. Eneo hili la sheria hii limezungumzwa sana na wameelimishwa sana, na tunaamini sasa watakuwa wanaelewa namna kuitumia sheria ile bila kuleta madhara, bila kuleta chuki miongoni mwao na wananchi, bila kuleta mtafaruku katika jamii, ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Na hata kama anatumia sheria hii, masharti yake ni kwa masaa 24, ambayo baada ya masaa 24 anatakiwa kutoa taarifa ya kwa nini yule aliyoko ndani kawekwa na kuwezesha chombo husika kuchukua hatua. Na kama hana jambo lolote, anatakiwa baada ya masaa 24 yule ambaye aliyokuingia polisi anatakiwa aondoke. Na tumefuatilia jana kule Kilombero, tumeona wale watuhumiwa wote wameenda polisi, wameshapelekwa mahakamani. Na kwa hiyo jambo lile hatuwezi kulizungumza tena kwa sababu tayari hatua zishachukuliwa na sasa hivi wako mahakamani. Mheshimiwa Spika, jambo hili tutaendelea pia kuelimisha wateule wote wenye sheria hizi ili waweze kuzitumia kwa weledi, lakini kwa uaminifu na uadilifu, kuzingatia sheria na taratibu za nchi, ili pia kuleta amani katika jamii bila kuleta msuguano, migongano isiyokuwa muhimu, ili kuwezesha kufanya kazi yake. Mheshimiwa Spika, hayo ndio maelezo ya msingi kwa awali. Tutakapopata taarifa zilizo kamili ya tukio hili lilikuwaje, ili tuweze kuhusisha swala la mheshimiwa, hoja ya Mheshimiwa Kunambi na Mheshimiwa Stella Fiayo, wote waheshimiwa wabunge, tutawapa taarifa. Asante sana kwa kusikiliza.
Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa viti maalum.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kupata fursa hii kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kumekuwa na changamoto ya watoto wenye ulemavu kutokupata huduma za kunyooshwa na kurekebishwa viungo katika maeneo mbalimbali nchini. Sasa hii inapelekea ongezeko kubwa la watoto wenye ulemavu na ongezeko la watu wenye ulemavu. Je, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha wanaweka vituo katika kila mkoa ili mtoto pale anapozaliwa aweze kupata huduma hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hadija Taya maarufu Keisha, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Masuala ya afya hapa nchini kwa sasa yameimarishwa sana na uwekezaji mkubwa umefanywa. Na kwa mujibu wa tafiti zetu ndani ya Wizara ya Afya, imeelezwa kwamba hatua mbalimbali za mama mjamzito kabla hajajifungua zinaweza kubaini aina ya ulemavu wa mtoto alionao na uwezekano wa kupunguza ulemavu kwa zaidi ya 80% inawezekana. Na kwa maana hiyo, kwa uwekezaji ambao sasa serikali umeufanya kutoka ngazi ya zahanati, vituo vya afya, lakini hospitali za wilaya, hospitali za mkoa, kanda na taifa, si tu kuamua hospitali moja katika mkoa ndio iwe inashughulika na kutoa huduma kwa walemavu. Ni vituo vyote vinavyotolea huduma vinatakiwa kupata vifaa na vifaa vimeshapatikana, na sasa kila eneo huduma hii inaweza kutolewa ya kupunguza uwezekano wa mtoto kuwa na ulemavu. Kama nilivyosema, ulemavu huu unaweza kuepushwa kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo huduma hizi zinapatikana sasa kwa vituo vya afya mpaka huko juu, kwa kutoa wito kwa wamama wajawazito kuhudhuria kliniki ambayo itasaidia kupata elimu, lakini na uchunguzi wa mara kwa mara mpaka anapojifungua. Na mtoto anapobainika amejifungua ana ulemavu, bado wataalamu wetu wa afya kupitia vituo vyote vya utoaji huduma wanaweza kulifanyia kazi hiyo kutoka umri mdogo wa kijana wa mtoto mpaka umri ambao ulemavu unaweza kupunguzwa kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hili halihitaji kuspecialize hospitali moja kwenye eneo, kwenye mkoa. Ni kila eneo la utoaji huduma kuanzia zahanati na kuendelea. Pale ambako mama anahudhuria kliniki tunaweza kubaini na tunaweza tukaanza kazi ya kuweza kuokoa ulemavu huo kwa zaidi ya 80%. Hayo ndio majibu ya serikali.
Mheshimiwa Eric Shigongo James, mbunge wa Buchosa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uchumi wa dunia sasa unabadilika na unajielekeza kwenye digital economy, maana ya uchumi wa kidijitali. Katika hili vijana wengi wa Tanzania wamekuja na ubunifu wa aina mbalimbali. Wapo waliobuni mifumo ya kufanya kazi mbalimbali, wapo hata waliotengeneza umeme. Changamoto kubwa ya vijana wetu inakuwa ni mtaji wa kukuza ubunifu wao kuwa bidhaa. Sasa ziko nchi mbalimbali zimeanzisha mifuko ya ubunifu, innovation funds, ikiwemo Kenya, Ethiopia. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yangu iko tayari sasa kuanzisha mfuko huu kuwasaidia vijana wa Tanzania wenye ubunifu kupata mitaji kuendeleza ubunifu wao?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Eric Shigongo, mwandishi wa magazeti pendwa, mbunge wa Buchosa, kama ifuatavyo. Swali lake linahitaji kujua nini mpango wa serikali wa kuanzisha mfuko ambao utawasaidia wabunifu ndani ya nchi kuendelea na majukumu yao. Ametoa mifano katika nchi nyingine, lakini nataka nimhakikishie kwamba serikali mkakati huu ulishaanza muda mrefu kuhakikisha kwamba kwanza tunawatambua wabunifu kwa kuanzisha maonesho mbalimbali ya wabunifu mbalimbali, kuwaleta pamoja kuja kuonyesha kazi. Na hili linasimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambayo kwa miaka 6 sasa inakuwa na maonyesho kila mwaka ya kuwaleta wabunifu pamoja ili kuonyesha kazi zao. Lakini pia serikali imeshaanzisha mifuko inaweza kusaidia wabunifu hao kufanya kazi yao kwa uhakika zaidi. Moja, Tume ya Ubunifu ambayo ni COSTECH. Tume ile inayo pia inayo mifuko miwili. Mfuko wa kwanza ni wa utafiti wa wabunifu. Watafiti wote wanaobuni kazi zao, mfuko ule wana fursa nao wa kwenda kupata msukumo wa kuendelea na utafiti wao. Lakini sasa huko ule mfuko wa jumla wa wabunifu ambao pia baada ya kuwa umebuni kazi yako unataka kuiendeleza, ukienda pale COSTECH unakuta kuna dirisha linaweza kutoa mitaji ya kuendeleza ubunifu uliobuni. Lakini pia hatujaishia hapo, Wizara ya Elimu yenyewe Inao mfuko ambao unawezesha sasa wabunifu kufanya kazi zao, na miaka yote hii inaposimamia maonyesho ya ubunifu, Wizara ya Elimu inachangia sana ubunifu huu kukua, na vijana wengi sasa walioko mashuleni, kwenye shule zetu za msingi, sekondari, wameweza kunufaika na mfuko huu kwa ajili ya kuandaa ubunifu wao na kwenda kuonyesha kwenye jamii. Lakini pia wizara kadhaa ikiwemo na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa wasanii wabunifu wanao mfuko wao, mfuko wa ubunifu wa sanaa na utamaduni ambao pia upo kwenye wizara hiyo, na mifuko mingine wao hiyo ipo. Lakini pia serikali imefungua milango ya kwenda kuzungumza na private sector, taasisi za fedha, ili ziweke dirisha, na dirisha tayari lipo, liko CRDB, NMB, Azania, NBC na benki nyingine kama Mwanga hapa Dodoma, na yenyewe pia imefungua dirisha linalowaruhusu wabunifu kwenda kupata mtaji na kubuni kazi zao. Sasa mifuko hii niseme tu tumepata wazo zuri na ushauri mzuri na Mheshimiwa Eric Shigongo kuhakikisha kwamba kwanza inabidi tutangaze na namna hatua ya kupata mitaji hiyo ili itoe fursa ya wabunifu wote sasa kwenda kupata mitaji hii. Baada ya kusema kushauri haya, na shauri Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie kwamba tutalifanyia kazi, kwa sababu sasa serikali imeweka msisitizo wa ubunifu kwa Watanzania na tumeona mafanikio yake makubwa. Nataka ubunifu uendelee na watengeneza kazi waingie kwenye masoko na iwasaidie wabunifu kupata masoko ya kazi zao. Asante sana.
Mheshimiwa Ramadhan Abeid Ighondo, mbunge wa Singida Kaskazini.
Na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na mimi niulize swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kabla ya kuuliza swali, Mheshimiwa Spika, nitoe pole kwa wananchi wenzangu wa Singida Kaskazini ambao walipatwa na kadhia ya yale mauaji ya yule mshirikina, na mimi nilifika kule jana, nimejionea na kuwapa pole, lakini pia nikupe wewe pongezi Mheshimiwa Spika kwa maelezo uliyoyatoa ya kulipongeza jeshi la polisi kwa kuhakikisha wanachukua hatua ya kudhibiti jambo lile na kumkamata yule mtu na kuhakikisha anatoa ushirikiano mpaka yakapatikana mauaji ya miili mingine 8 katika wilaya ya Chemba, kijiji cha Mialo. Mheshimiwa Spika, sasa nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika msimu huu wa mavuno kumeanzishwa mfumo mpya wa kuuza mazao ya mikundekunde hasa dengu na mbaazi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, ambapo serikali imeelekeza kutumika kwa mfumo mpya wa stakabadhi ghalani, ambao pia hapa niipongeze serikali kwa sababu imewasaidia wananchi kuuza moja kwa moja wakulima na wanunuzi na kuwaondoa wachuuzi. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na kwa kuwa mfumo huu umeanzishwa katika mikoa hii na ni mpya, wananchi wengi hawauelewi. Sasa kumetokea changamoto kadhaa ikiwemo kucheleweshewa malipo, lakini pia wananchi kutembea umbali mrefu kupeleka mazao ghalani. Lakini tatu, baadhi ya maghala hayajasajiliwa na mengine hayana bima. Sasa je, serikali sasa imejipangaje kuhakikisha inatoa elimu kwa wakulima pamoja na wadau wote wanaohusika na zao hili au ununuzi wa mfumo huu ili kuhakikisha wakulima wanapata bei nzuri, lakini pia kutatua hizi changamoto ambazo zimejitokeza. Asante.
Mheshimiwa mbunge, ili upate majibu ya uhakika, nadhani swali linatakiwa lijibiwe na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo yuko hapa, sijui kama leo ana swali. Kama ana swali, kama hana swali nitampa nafasi ili akujibu saa ya maswali itakapofika. Kama analo swali atakaposimama hapa, utasimama, nitakupa hiyo nafasi ya kumuuliza. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, mbunge wa Ulanga.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa nchi yetu imejipambanua sana kwenye uwekezaji Na wawekezaji wengi wakiwa wanaingia kwa ajili ya uwekezaji. Lakini kumekuwa na hali duni katika maeneo ya barabara pamoja na huduma za afya. Je, nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha tunaboresha huduma hizo ili kuweza kuwezesha uwekezaji zaidi katika nchi yetu? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salum mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Na napoelekea kujibu swali hili, kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Salum, yeye ni mwekezaji mkubwa hapa nchini. Amewekeza kwenye madini lakini pia na viwanda vya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwenye mazao ya kilimo. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, swala la uwekezaji nchini limepata msukumo mkubwa baada ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuonyesha dhamira ya dhati nchini ya kupanua wigo wa uwekezaji kwa kuwashawishi Watanzania kuwekeza, lakini pia na mataifa ya nje kuwekeza nchini. Na alipokuwa anatoa msukumo huu, tayari serikali ilishakuwa na mwelekeo mzuri. Kwanza kisiasa, siasa yetu inaruhusu uwekezaji hapa nchini. Lakini mbili, tuliimarisha sera ya uwekezaji ambayo tumetoa fursa kwa Watanzania lakini mataifa ya nje kuingia nchini kuja kuwekeza, na tumeweka sheria, kanuni mzuri tu ambazo zinaruhusu uwekezaji na kumletea faida mwekezaji. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa sababu wewe ni mwekezaji. Kwenye eneo hili serikali ilishapunguza hata gharama ya uwekezaji kwa Watanzania kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000 ambazo tayari unaweza kuwekeza, na wale wa nje tuliwapunguzia kutoka dola 200,000 mpaka dola 100,000. Hii inaruhusu wawekezaji wengi kuingia nchini. Tunataka tuone uzalishaji unakuwa mkubwa ndani ya nchi ili tupeleke bidhaa zetu nje. Lakini pia tunapotoa wito wa uwekezaji, serikali imejiimarisha katika kutoa huduma muhimu kwa wawekezaji. Moja, nishati ya umeme ya kuendesha viwanda. Sasa hivi tuna umeme mwingi wa kutosha na bado bwawa la Mwalimu Nyerere linaendelea kufunguliwa milango ya kuzalisha umeme. Sasa hivi tuko mlango wa 3 na kila mlango unatoa megawati 235. Kwa hiyo tunaendelea mpaka milango yote 9. Hii nchi itakuwa tuko mbali sana, tutakuwa na umeme mwingi wa kutosha na unaopatikana kwa uhakika. Hiyo hatuna mashaka nalo. Swala la usafirishaji, ili mwekezaji aweze kusafiri yeye mwenyewe na bidhaa zake, Watanzania wote mnajua tuna barabara network yetu mzuri tu nchini. Kila mkoa unafika barabara lami, na kule vijijini tunaimarisha barabara za vumbi. Lakini pia kwenye maji tuna meli tumeshajenga ziwa Victoria, ziwa Nyasa. Wote mnajua kwamba ziwa Nyasa za meli zinaenda mpaka Malawi. Ziwa Tanganyika tunajenga meli na bandari tumeziimarisha. Lakini pia kwenye eneo la huduma ya afya kama ulivyosema mwenyewe, unajua kwamba Watanzania mnajua kwamba tuna zahanati zimeimarika na tunaendelea kujenga zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na halmashauri mpaka ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo mwekezaji akija nchini, hatuna mashaka na huduma zinazoweza kumwezesha yeye kuishi ndani ya nchi, lakini pia kupata huduma pale anapopata tatizo yeye na wafanyakazi wake, kwa sababu serikali imejiimarisha kwenye eneo hili. Na kwa hiyo sasa niendelee kutoa wito kwa wawekezaji wote wa ndani kwa Watanzania na walioko nje ya Tanzania kuja Tanzania kuja kuwekeza, kwa sababu tuna rasilimali za kutosha ambazo pia na sisi wenyewe tunazitumia hapa ndani na zinafaa pia kuja kuwekeza ili tuweze kuzalisha bidhaa nyingi na tuzipeleke nje ya nchi tuweze kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Salum kwamba uwekezaji wake hatapata hasara na wawekezaji wengine wote hawatapata hasara, na serikali iko pamoja na wao. Pale wanapopata tatizo wasisite kutuona ili tuweze kutatua tatizo la uwekezaji hapa nchini. Asante sana.
Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali na mimi niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu sote kwamba vijana ni kundi muhimu sana katika ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu. Lakini hivi karibuni kumeibuka wimbi kubwa la vijana kulewa sana wakati wa kazi, wakati wa mchana. Na hii ni kutokana na uingizwaji wa vilevi vikali sana Kutoka nje ya nchi, lakini vilevi ambavyo vinapatikana kila mahali kiasi kwamba kijana anaweza kwenda jengeni akamiminiwa ka kinywaji kidogo, baada ya hapo analewa kabisa na kushindwa kuendelea na kazi. Ni nini kauli ya serikali juu ya udhibiti wa vileo hivi vikali ambavyo vinaathiri uchumi wa vijana na unaathiri ujenzi wa uchumi wa nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mafuwe mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Serikali yetu inao utaratibu unaowezesha kutambua uzalishaji, uuzaji, lakini pia kudhibiti bidhaa inayoingia nchini ya vileo hapa nchini. Na vileo hivi vinaendelea kusambaa kwa wateja kwa utaratibu uliowekwa wa wanaopata vibali vya biashara na kuendesha biashara za vileo. Lakini serikali yetu inaendelea kutoa elimu kwa jamii yetu ile ya kuwezesha ya kupunguza ulevi, ya kupiga, ya kuelekeza au kuonyesha madhara ya ulevi uliopitiliza, ikiwemo na hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba vijana wengi wanalewa, wanalala, wanakosa kufanya uwezo wa kufanya kazi. Na kwenye hili siachi kumpongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya kazi kubwa ya kuhamasisha vijana kujiunga pamoja na kutengeneza makundi yanayoweza kufanya shughuli za ujasiriamali. Viko vikundi vya ujasiriamali vya mtu mmoja mmoja, lakini vikundi vya pamoja, lakini mtu mmoja mmoja wanaofanya biashara kwa siku nzima na vinawapatia mapato. Na utaratibu huu umesaidia sana vijana wetu kupata pato linaloendesha yeye na jamii yake. Tumeona hapa Dodoma Machinga Complex, vijana kawaida kabisa wako pale wanafanya biashara zao. Tumeona kila wilaya waendesha bodaboda, bajaji, wafanyabiashara za kawaida, machinga. Hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhamasisha vijana kukaa pamoja na kutafuta shughuli ya ujasiriamali ambayo sasa hivi tunaendelea kuhamasisha nchini kwa vijana wote kuingia kwenye shughuli ambazo zinawazalishia mali kuliko kuingia kwenye makundi ambayo hayana tija. Sasa nini kinafanyika sasa ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii hii kuhakikisha kwamba wanaingia zaidi kwenye shughuli za uzalishaji mali, huku pia tukiimarisha sheria kwa wazalishaji wanaoingiza bidhaa za vilevi ndani ya nchi, lakini wauzaji na watumiaji wale ambao hasa kwenye maeneo yale wanaokiuka sheria, kwa tunazo sheria zetu, kwa wale wanaokiuka sheria watu wanachukulia hatua. Hii inasaidia kupunguza kuingiza kwa pombe ambayo ni kali kupitiliza kiasi, na malengo yetu, kila aina ya kileo kinachoingia nchini kinakidhi mahitaji ya afya ya Watanzania. Na kwa hiyo jamii itusaidie kutambua uingizaji wa bidhaa, utengenezaji wa bidhaa usiokuwa rasmi ambao haujapata vibali. Hawa ndio wanaotengeneza bidhaa hiyo ambayo ni kali kupita kiasi bila kutambuliwa. Na wale wote ambao wana leseni wanatengeneza bidhaa ambayo nayo imepimwa na inakidhi mahitaji ya afya. Kwa nitoe wito kwa taasisi zote zinazofanya shughuli za vijana kuendelea kuwaelimisha vijana hawa maadili mema, lakini pia kuendelea kutoa elimu stadi za maisha kwa vijana hawa, lakini muhimu zaidi kutoa elimu ya ujasiriamali kwa lengo la kuwaonyesha kwamba njia nzuri sahihi ni hii ambayo utakuwa unajishughulisha unapata pato, kuliko njia hii ya kuendelea kunywa viroba ambavyo baadaye vitamlaza siku nzima, hana mtaji, hawezi kupata mafao, hawezi kupata kujikimu kwenye familia. Huu ndio mpango mkakati wa serikali ambao tunao wa kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawapa fursa za kushiriki kwenye ujasiriamali ili waachane na shughuli nyingine waendelee kwenye ujasiriamali. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Athman Almas Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana mimi kuniruhusu nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufuatia uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu uliofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan katika shule za sekondari na shule za msingi na shule mpya nyingi, je, serikali ina mkakati gani wa kujenga nyumba za walimu kuziba upungufu au ombwe la nyumba za walimu katika shule zote za sekondari na msingi nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas Maige mbunge wa Tabora kama ifuatavyo. Nikiri kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Tumejenga miundombinu mbalimbali kwenye sekta, kwenye kurugenzi ya msingi, lakini pia miundombinu mbalimbali kwenye kurugenzi ya sekondari, na tunaendelea kubaini mahitaji ili tuweze kujenga miundombinu mingine ikiwemo na nyumba za walimu. Na Mheshimiwa Spika, nataka nieleze mkakati wa serikali. Tunaenda kwa awamu. Tulianza na ujenzi wa vyumba madarasa pamoja na matundu ya vyoo kuruhusu wanafunzi kwenda shuleni. Kwa upande wa sekondari tumeendelea kujenga maabara ili waweze kusoma masomo ya sayansi. Tumejenga majengo ya utawala ili walimu wapate nafasi ya kukaa na kusimamia shughuli za masomo, na sasa tunaingia kwenye fezi ya ujenzi wa nyumba za walimu ili walimu waweze kujenga mahali pao. Wote mnatambua bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ilipokuwa inakamilika mliopitisha kipindi kilichopita. Sasa tunaingia kwenye awamu ya ujenzi wa nyumba za walimu. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao serikali unao wa ujenzi wa nyumba za walimu kupitia bajeti hii, na migao itakapoanza, waheshimiwa wabunge, mtashuhudia migao hii kwenye maeneo yenu, na tunaomba msaidie kusimamia fedha hizo, kusimamia ujenzi ili walimu waweze kupata nyumba za kuishi kwenye maeneo hayo. Huo ndio mkakati wa serikali kwa sasa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda wetu umekwisha, lakini nilikuwa nimemwita Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Chadema, kwa hivyo nimuombe radhi kwa sababu sio yeye aliyekuwa ameomba kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Aliyekuwa ameomba, nimejulishwa hapa kwamba kulikuwa na makosa ya uchapaji. Aliyekuwa ameomba alikuwa ni Mheshimiwa Esther Maleko, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa viti maalum. Sasa muulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanawake wengi wamekuwa wakijihusisha na biashara za mazao ya kilimo kando kando ya barabara kuu hapa nchini. Je, ni upi mkakati wa serikali sasa kuhakikisha kwamba wanawake hawa wanatengenezewa mazingira bora ikiwa ni kujengewa mabanda ili waweze kufanya biashara zao katika hali nzuri zaidi? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Maleko, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli tumeshuhudia wakina mama sasa hivi wamekuwa na mwamko mzuri tu wa kufanya shughuli za ujasiriamali na kufanya biashara kando kando ya barabara zetu. Unapokwenda Dar es Salaam tunawakuta hapo Gairo, lakini pale mbele kidogo Dumila, hata Mikese unakuta wamejipanga wanafanya biashara zao. Na barabara zote nchini utakuta wakina mama wengi na vijana wengine wa kiume wakifanya biashara zao. Ziko baadhi ya halmashauri zimekuwa na maono na zimeendelea kusimamia wajasiriamali hawa kwa kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao, kwa kuwajengea vibanda vya kibiashara kama pale Dumila palivyo, lakini na eneo la Mikese kwa halmashauri ya Morogoro vijijini. Mheshimiwa Taletale ameshiriki kuwajengea pia vibanda vya wafanyabiashara wananchi wake eneo la Mikese, mbunge wa Morogoro. Kwa hiyo utaratibu huu ni utaratibu ambao unawahamasisha hawa wafanyabiashara kufanya biashara zao vizuri, lakini pia wanakingwa na mvua na jua wanapofika kwenye msimu huo wakiwa wanaendelea kufanya biashara zao, lakini pia hata bidhaa inayouzwa inabaki kuwa salama na inafaa kwa kuendelea kuliwa pale ambako inakaa kwenye kivuli na mahali sahihi pa kutunzwa. Sasa kwa kuwa jambo hili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ametaka kujua mpango wa serikali. Nitoe maelekezo kwa halmashauri zote nchini zihakikishe zinaendelea kutambua wajasiriamali wanawake na vijana wanaouza biashara zao barabara, kando kando ya barabara kwa ajili ya wasafiri wanaosafiri, ili watengenezewe mazingira mazuri ya kufanya biashara hiyo kwa kuwajengea vibanda vinavyozuia, vinavyowakinga na jua na mvua, lakini vinavyokinga pia bidhaa zile kwa jua na mvua, ili bado mlaji apate bidhaa iliyo safi na salama ambayo pia bado ina mng'aro unaovutia kununuliwa. Hili litasaidia sana wajasiriamali hawa kupata kipato chao kwa uhakika na kufanya biashara kwenye maeneo haya. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge, tunalichukua hili na kama ambavyo nimeagiza TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia halmashauri zote wasimamie jambo hili ili wajasiriamali hawa wafanye biashara kwenye maeneo haya wapate manufaa ya biashara zao. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.